Hii ni meza ya magazeti.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo tunakupitisha katika vichwa mbalimbali vya magazeti ambayo yanakuwa yametufikia studio siku hii ya leo. Nikukumbushe, huwa tunakuwa na upande wa magazeti lakini na uchambuzi wa magazeti ambapo unakuwa na David Felician, Abdul Mkeyenge au Betha na Pablo. Lakini siku hii ya leo sehemu ya kwanza utakuwa nami Victor Ford Mwakabungu pamoja na Leila Leila Marie.
Leila Mary.
Leila, mambo vipi?
Safi.
Umeamkaje leo?
Nimeamka vizuri tu.
Meza ya magazeti imekuta ukiwa na hali gani?
Niko salama kama hivi unavyoniona, na nguvu ya kutosha na afya.
Tuna nini leo kwenye magazeti?
Sijui wewe vipi?
Upande wangu niko vizuri. Kiona leo niko na utenge.
Kitenge, naona una represent Afrika.
Ya. Tuna nini leo?
Leo kwenye meza ya magazeti mtazamaji, tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini tuna gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, tuna gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tanzania. Yes, kwa kuanza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lenyewe limeandika mitaala mipya na sera ya elimu hadharani. Watoto kuanza shule miaka 6. Elimu ya msingi elimu ya lazima msingi ni miaka 10. Anaendelea tena katika vionjo hapa na midokezo katika hii habari, anasema kwamba Kiingereza kuanza la kwanza, Kiarabu, Kifaransa na Kichina, maadili, chakula na lishe yaja. Hapo kwenye maadili, chakula na lishe tunaambiwa vimekuja. Kuna tija gani hapa kwenye swala zima la elimu hasa katika shule ya msingi, Leila?
Shule ya msingi kwa mfano hii kuboresha masuala ya lugha. Sasa hivi tukiangalia hizi Kiarabu, Kifaransa ni lugha ambazo tunafanya nao biashara na ndio lugha za biashara. Kwa watoto wanapojifunza katika umri mdogo, basi yani inaweza kuja kutusaidia baadaye katika kukuza uchumi wetu kwa urahisi zaidi. Unajua saa nyingine mnashindwa kufikia yale makubaliano hata ya kibiashara kutokana na lugha gongana. Wanasema lugha gongana. Na masuala ya lishe ni swala la msingi kwa sababu afya ya mtoto, akili inaanza kujengwa na lishe unayokula. Toka mtoto akiwa tumboni kwa mamake ni binadamu anaanza kutengenezwa. Wewe Victor, mpaka umetokea hapa unasoma magazeti. Ulianza kutengenezwa toka tumboni kwa mama yako na inatokana na lishe. Kwa hiyo watoto wanapopata pia elimu hii ya lishe inakuwa inasaidia zaidi.
Okay.
Ni kitu kizuri.
Na vile vile gazeti Habari Leo limeandika Kiswahili kuendelea kuwa lugha ya kufundishia shule za msingi. Wenzetu wale wa English medium inakuwaje hapa?
Hapo sasa Kiswahili, kwa sababu sasa hivi tunakuza Kiswahili. Unaona hata katika jumuiya hizi za Afrika Mashariki, SADC, Kiswahili kinakuwa kinapewa kipaumbele. Kama Afrika Kusini wanaanza kufundisha Kiswahili na nchi kadhalika kadhalika. Kwa tunapoendelea kutoa hizi elimu kwa lugha ya Kiswahili, maanake na hata sisi hapa ndani tunaendelea kukikuza kama watu wengine wanavyokipokea.
Kipokea. Na mtazamaji, undani wa taarifa hiyo utaufahamu zaidi katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na watoto wa Kitanzania wanaoishi nchini Namibia baada ya kuzungumza na Watanzania kutoka ofisi ya ubalozi wa Tanzania Windhoek siku ya jana. Katika vionjo vingine
Naomba waonyeshe habari picha hii. Wapate kuiona watazamaji. Unamwona Mama Samia hapa akiwa alikuwa anapiga makofi sijui ama watoto inaelekea watoto walikuwa wanaimba, wanamuimbia labda nyimbo ya kumpokea, ishara kwamba karibu mama.
amependeza kabisa katika vazi. Na hiyo ni vazi kabisa, vazi la kiheshima. Shukrani sana mama yetu, tunakupenda sana. Katika vionjo vya habari kitaifa ni Majaliwa azibana halmashauri na wachimbaji wadogo. Vile vile kionjo kingine ni wabunge wataka uwekezaji kilimo cha umwagiliaji. Wabunge wameomba uwekezaji kilimo hicho cha umwagiliaji. Katika vionjo vya kimataifa ni SADC yapongezwa kupeleka jeshi DRC Congo kule kwa ajili ya kupambania amani. Vile vile unakumbuka rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika kuhakikisha basi hata huko DRC amani inakuwepo. Na mimi niweke kando gazeti Habari Leo, turudi kwako Leila.
Na mimi hapa nina gazeti la Mwananchi Tanzania, na hapa habari kubwa inasema utata kifo cha nusura. Ni giza nene kijijini, Mwananchi latinga kijijini alikozikwa baba mkubwa, ahoji maswali matano, ashangaa kuzikwa bila uchunguzi. Simulizi nzima msibani, anadaiwa mchumba akwepa kuhojiwa.
Hii bado ni sakata la ni tanzia la nusura.
Tanzia hiyo, we kama mzazi unapokea mtoto wako ambaye unajua alikuwa yuko chuo anasoma, lakini baadaye unampokea katika hali ambayo ni ya kustaajabisha. Kama hivyo tayari wazazi wana maswali mengi. Tumesikia hapo kuna maswali matano. We kama mzazi unajua mama anakuwa connected na mtoto wake. Nisha kusikia mtu mmoja anasema mtoto mama akiwa yuko mbali na mtoto wake, mtoto akiwa analia au anaumia kitu chochote, mama anapata connection na yule mtoto.
Ana hisia kali.
Kwa hiyo ukiangalia nusura na ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, unaweza ukapata hali halisi ya wazazi wako katika kimuhemuhe gani. Kwa hiyo mtazamaji anaweza akaangalia kwa undani zaidi katika gazeti Mwananchi afahamu zaidi.
Gazeti la Mwananchi. Ndio. Kuna habari nyingine hapa inayosema wabunge wacharuka, kilimo kisiwe kisiasa, Bashe ajibu mapigo.
Mm. Mm. Mm.
Wabunge wa viti maalum Halima Mdee ameitaka serikali kutofanya kilimo cha siasa kwa kuangalia uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025 badala ya kufanya kwa kuangalia kizazi kijacho.
Mm. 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 Kijacho. Bashe yuko serious na sekta, lakini kitanzania unajua ukifanya zuri, yani fanya zuri ukosolewe, fanya baya, yani unakosolewa kwenye chochote.
Lazima ukosolewe.
Unajua?
Lakini hivyo ndo unakukuza. Sasa wewe hauwezi kusifiwa tu kila kitu.
Sasa mtanikosoaje mimi nawaletea maendeleo?
Hapo hicho cho maendeleo, na hapo hapo lazima tukosoe. Kwa nini hutaki kukosolewa?
Ni harakati, mimi naona kama ni harakati za kukwamisha maendeleo. Yaani wewe unapewa assume leo tu hapa Leila mimi nikupe 500,000.
Hapana, mimi nakataa.
Utaanza kunikosoa ya nini tena hiyo?
Nitakwambia mbona 500,000 ni ndogo, ili iongezeke.
Sasa
Yaani kila kitu lazima kiwe kinakosolewa. Kila kitu lazima kikose, yani hakikosi kasoro. Kwa hiyo kazi anafanya ni nzuri, lakini anakosolewa ili afanye vizuri zaidi.
Naam, naam. Okay, sawa sawa.
Kuna habari nyingine hapa inasema Lissu akagua ndinga yake, ataja idadi ya matundu ya risasi. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Dodoma limemwonyesha makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu, gari lake limeonyeshwa.
Tundu Lissu ni mheshimiwa sana, tunampenda sana, Watanzania wanampenda.
Hapa.
Lakini bado wameendelea kutoa vitu mbalimbali, hususan unajua Tundu Lissu katika harakati zake zote yeye anaamini Tanzania maendeleo yatakuja baada ya sakata la katiba mpya kuisha, yani katiba mpya kupatikana. Yeye anaamini mafanikio yetu ya Kitanzania yatakuwa yamepatikana, lakini bado ndinga yake kama unavyoiona ilikula shaba. Sasa kama hivyo kuhesabu matundu hayo, sio kahesabu tu matundu, ina maana kuna vyuma, kuna maneno.
Ilikuwa shaba.
Tundu si unamjua ni mtu ambaye ana bakshishi nyingi sana, akianza kuongea basi hapo ndani lazima awe kachapa watu viboko.
Na kwa taarifa kamili utakuta katika gazeti la Mwananchi ndani ya ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine hapa inasema vicheko vilio NEMC ikizifunga baa maarufu. Hizo ni ajira za zaidi ya 5,000 kupotea. Kuanza na kukuza biashara ni jambo gumu sana. Weledi kutumika kutekeleza adhabu hizi. Wengine wana vilio, wengine wana vicheko.
Wana vicheko. Leila, jana tulisoma habari kama hii, tulikutana nayo.
Ndio.
Uliona mwenyewe ilikuwaje pale? Ni vicheko. Unajua tunazungumzia maslahi mawili. Mimi naye miliki sehemu yangu ya biashara nataka kupata faida, lakini kutoa ajira. Lakini serikali pia, serikali na yenyewe inaangalia watu ambao wamezunguka katika eneo hilo. Fanya kitu chako, usimbugudhi mwingine.
Makazi ya watu.
Leo hii utoke hapa nje uanze kupiga makelele unashangilia. Of course unashangilia umeshinda labda kitu fulani. Lakini je, wale watu ambao unawazunguka pale, kuna watu wana matatizo kama tulivyozungumza. Kuna watu wana pressure, kuna watu wamechoka, amefanya kazi siku nzima anataka apumzike. Kesho awe reproductive kazini. Sasa makelele na nini na nini. Kwa hiyo mimi nadhani vilio vitakuwepo, lakini vitaisha pale ambapo hawa walengo watakaposimamisha hayo mambo yao na kusimamia sheria zilizowekwa.
Yeah, kutawekwa kabisa, kutawekwa sheria ambazo zitakuwa kuna vicheko vitupu.
Naam, naam. Mtazamaji, hilo ni gazeti Mwananchi Tanzania, lakini tuweke tamati na gazeti Nipashe haraka haraka ambalo lenyewe limeandika mchakato katiba mpya waanza, ni sheria zote zinazohusu uchaguzi kupitiwa. Sheria gani hizo? Basi
Utakuta ukurasa wa pili.
tutaziangalia vizuri katika ukurasa wa pili. Lakini katika kionjo hapa ni Lissu atinga polisi na akagua gari lake lenye matundu 30 ya risasi. Kionjo kingine cha habari ni aoza vidole kwa kudungwa sindano ya UTI duka la dawa.
Ndio haya mambo ya unatakiwa ukiwa unaumwa uende hospitali kwa wataalamu, kwa sababu dawa wao ni pharmacist, wao wamebobea katika kutoa dawa, lakini Inawezekana na pia kuna wakati mwingine hizi pharmacy mimi siziamini sana. Kuna watu wengine mtu anachukuliwa tu anasio hata pharmacist, anawekwa tu uza kama kuuza duka lingine.
Anawekwa.
Yaani mtu kama vile mtu anavyouza kiosk basi na kwenye pharmacy.
Nadhani
Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini.
Na pharmacy pale si anataka hela. Kwa hiyo wewe ukimwambia mimi nataka sijui shida iko wapi, yeye anataka hela. Na ukipima unadungwa zako sindano ukiozelea huko. Kwa hiyo serikali iangalie hizi pharmacy zetu hapa Tanzania zikoje. Kionjo cha habari kitaifa ni mitaala mipya msingi mwisho darasa la 6, vile vile kusoma sekondari lazima. Naam, hilo ni gazeti Nipashe, mimi naliweka pembeni. Nirudi kwako Leila.
Na mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada katika meza ya magazeti kwenye upande wa habari za kitaifa, lakini muda mfupi tu utaungana na Abdul Mkenge pamoja na David Felician, wao watakuletea habari za michezo na burudani.
Hii ni meza ya magazeti.
Nawashukuru sana Victor Ford pamoja na Leila. Sasa tunaangazia magazeti ya michezo. Mezani kwetu tuna magazeti mawili ya kimichezo, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kabla sijaanza kukupitisha hapo, mbele yako ni naye mkunga hapa, Ngumi Jiwe Abduli Mkenge. Bwana, mambo vipi Abduli?
Mambo poa.
Leo ni siku special sana kwa wanayanga, wananchi.
Mambo ya leo ni no, yani leo sio siku special kwa wanayanga.
Sio?
Leo ni siku special kwa taifa kwa sababu tangu uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ambao uko nyuma ulikuwa uwanja wa taifa ukuwa umeandaa mechi ya hatua nusu fainali ya mashindano ya Afrika katika club level na katika national team level.
Katika historia. Sawa.
Lakini leo kwa mara ya kwanza tutaenda pale kwenda kutazama mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi kwa kuanza tunaangalia gazeti la Mwanasport, anasema zamu yetu Yanga ya haidi show ya kibabe, rekodi Senzo awapa ujanja. Mkenge, zamu yetu. Picha kubwa hapo unaona kuna Musonda, Mayele wakiwa wanashangilia, Lomalisa Ziki.
Lomalisa, Ziki, Bangala. Ni leo jioni zamu yetu na ndio inabeba hii inasema our time.
Ndio ndio.
Kuna kauli mbiu kama anakuja our time, sio our nini, vitu vya namna hiyo. Na ukienda kutazama zamu yetu ndio inabeba vitu vyote hivyo.
Okay.
Of course ni kila Mtanzania atataka kuona hicho kitu kinatokea kwa sababu muda mwingi tumekaa huko nyuma, yani timu zinacheza lakini hatuzioni timu zetu katika hizo level. Unajua David.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa kama Watanzania tutaenda pale kuona nini ambacho timu kutoka Tanzania itaenda kufanya. Kwa hiyo mimi naelewa na hiyo Senzo hapo ujanja, nimeisoma hiyo story. Senzo ni Msauzi, lakini pia amesema yeye ni mwanachama na mwanachama ni mwananchi ambaye anatamani kuona Yanga akiandika hiyo rekodi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu kama Senzo ambaye ni South Africa, timu ya kutoka South Africa anacheza na Yanga, lakini yeye anatoka mbele bila kuficha wala kufanya yoyote, akisema kabisa mimi ni mwananchi na pia nawaombea mazuri Yanga. Ni kitu kizuri kwetu wa Tanzania.
Sawa, habari nyingine nasema Simba Sports yarejea na mkakati.
Upi?
Yarejea.
Yaani mkakati upi?
Lakini jana Abduli nimeona kuna kupishana kauli.
Controversial.
Afisa habari ametoka na kauli hii, lakini CEO amekuja amekanusha ile habari. Nafikiri ndio hiyo anasema kurejea na mkakati ama
No, yani kilichotokea ni Ahmedi ni kama vile alichafua hali ya hewa.
Okay.
Unajua?
Ndio ndio.
Hali ya hewa ikichafuka lazima sio atoke huko alikotoka aje kuclear, unajua.
Sawa sawa.
Mimi sioni kama ni kitu kibaya kwa wote wawili, kwa Ahmedi wala sio nani Imani Kajura.
Kwa Ahmed.
Kitu ambacho ni kibaya ambacho hata kimemtoa sio huko alikotoka ni the way watu walipopokea na watu wanapiga linki ya matokeo ya Simba kwamba labda issue za posho ndio zimefanya watu labda wachezaji washindwe kujitoa kiwanjani kwenye michezo dhidi ya Azam. Labda issue ya posho ndo watu wameshindwa labda kupambana katika mapigo ya penalti kule kwenye mechi dhidi ya Wydad. Wanajaribu kuunganisha hizo dot dot. Lakini mimi sioni kama ni kitu kibaya. Ahmed amefanya kazi yake, lakini pia sioni amekuja pia kufanya kazi yake.
Hakuna hatari yoyote kwa afisa habari hapo.
Ipi?
Basi tuweke kando gazeti la Mwanasport, tuangalie gazeti la Champion. Anasema kitakachowapata Wasauzi hawataamini. Picha ni ile ile tu kama ya huku, wakiwa wanashangilia wachezaji wa Yanga Afrika.
Uzuri jana tulikuwepo wote pale
Ni kweli kwenye mazoezi yale.
kwenye mazoezi, kwenye press conference ya timu zote mbili.
Ndio ndio.
Nabi hajaongea hata maneno. Nabi kasema tu mechi ngumu.
Ndio. Na amesema kuwaheshimu wapinzani.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Of course mimi naelewa kwa maana magazeti ndo tunaishi humu. Hauwezi kuandika kama vile ambavyo kocha amezungumza. Litarudi kama lilivyokuja.
Alitatoka mezani.
Kwa hiyo lazima pale mtu ukienda au gazeti litasomwa mezani kama watu wanaenda kuoga maiti. Wanatazama hii gazeti limeandika nini, wanakula nyoya.
Na kwa kuongezea hapa anasema Nabi atangaza hali ya hatari, aibuka na mbinu mpya.
Ndio maana nakwambia David, tulikuwepo wote pale.
Ndio hicho tunachokisema.
Anasema Wasauzi waingia mchecheto waigomea Yanga.
Ndio. Huo mchecheto mbona mimi sikuona.
Tulikuwepo wote pale, sina kama ndio tulikuwepo wote.
Ndio, kwa sababu muda wote wale jamaa walikuwa wako serious unajua kocha, wachezaji wenyewe. Huu mchecheto huu umetokana na nini?
Sasa sijui mchecheto upi hapo.
Basi sisi tumwachie huyu mwandishi. Lakini habari nyingine anasema Robertinho amalizana na striker wa mabao.
Ni nahodha na huyu ni kiungo mshambuliaji Nelson Kalisa, miongoni mwa wachezaji bora kabisa wa Vipers na hata timu ya taifa Uganda.
Picha wa Vipers ligi ya Uganda.
Kalisa amewahi kufanya kazi na Robertinho walivyokuwa Vipers. Kwa hiyo kuna hiyo link na sio kitu cha kushtusha kwa sababu kocha kuna sehemu akikaa anaacha alama, akiacha alama pia anatengeneza mahusiano na baadhi ya wachezaji, unajua. Kwa hiyo akishaondoka timu moja kwenda timu nyingine ni rahisi kumhitaji mchezaji katika timu aliyotoka. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini vimekuja vile vya namna hii. Kwa hiyo Kalisa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, kama Simba ikifanikiwa kuwasajili watakuwa kupata mchezaji mzuri.
Lakini Simba inahitaji mchezaji wa namna hii kutoka hapa hapa jirani hapa Uganda. Au anatakiwa ivuke zaidi.
Shida sio mchezaji anatoka Uganda ama sio anatoka Mali, anatoka Senegal. Anakuja kuweka nini?
Ndio.
Mtazame Sako anapata dikola kwa national team ya Senegal. Lakini katika timu acheza anacheza Saido Ntibazonkiza. Burundi tu kwao hapo.
Ndio. Lakini sasa Saidoni ng'ambo sana amecheza, sio raia.
Sawa, yani
Shida?
shida sio nani? Yani shida sio unatoka taifa gani? Una quality ya namna ipi?
Okay.
Kwani Simba sio msajili Ismail Sawadogo?
Wanataka kuwakera watu wa Simba.
Yani sio kwa kela.
Wanataka kuwakera watu wa Simba.
Simba wamemsajili Ismail Sawadogo.
Ndio.
Ismail Sawadogo ambaye tumeambiwa maiza Difal Jadida. Sio Ismail Sawadogo kwao sijui Mali.
Profile yake kubwa
Ndo wana nini?
sijui kwa hivi kwa wapi Sawadogo.
Sawadogo yuko Simba na juzi.
Na msimu unaisha ujue.
Sijui, lakini kama ana kutoboa msimu ujao Sawadogo hayumo.
Sawa. Bosi Simba apige hesabu kali awakomalia Yanga Sports.
Kuna vitu vingine vya Simba.
Hilo ni gazeti la Champion. Lakini habari nyingine nasema Dube Akaminko
Wawatibulia.
wawatibu Master Simba.
Baada ya juzi kumalizika mchezo na Simba kupoteza mechi kwa mabao 2-1. Vitu vingi viliharibikia pale.
Sawa sawa.
Unajua. Issue unajua ile, unajua mkishinda sisi mechi ilivyoisha tulibahatika kwenda kambini mimi, Anya na Pablo. Kwenda kwenye kambi ya Azam. Yaani furaha ipo, yani watu mnakuja, mnafurahia, unajua. Haikuwa hivyo katika upande wa pili wa Simba. Baada ya mechi kila mtu yupo kulu, kuanzia katika basi la timu kwenda hadi kurudi hotelini, na watu wanaondoka usiku huo huo. Yaani vitu vingi viliharibikia hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi mtazamaji wetu unao nafasi ya kujipatia magazeti haya mawili, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion, ili uweze kusoma kwa undani zaidi ujue kipi kilichoandikwa hapa. Tuna GSM bila kusahau, tuna GSM, tuna Zaoro Matelefon Mkeenge. Kwa kifupi sana tuweze kumalizia. Wana nini hawa GSM, Zaoro Matelefon?
GSM kwa upande wa viwalo tunaweza kusema ndo baba lao.
Sawa.
Unajua. Nguo za ofisini, nguo za mtaani, nguo za mazoezi, kila aina nguo unayotaka GSM ndo ukienda pale ndo jibu sahihi kabisa unaweza kuipata.
Ndio. Lakini Zahoro Matelefon.
Zaolo tunasema kwenye mitambo, ukisikia mitambo pale ndo kwenyewe. Ziko hizi iPhone ngapi, ziko Samsung ngapi, ziko nini ngapi, kila unachokitaka pale ukienda Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu ukienda na kiasi chako utapata simu ya kiasi chako.
Ni unaona ni Sawa.
Lakini yenye quality ya juu.
Basi asante sana Leila na Victor, sisi tunamaliza hivyo. Jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe, na hapa ni Ngumi Jiwe Abdul Mkenge, tukimaliza hivyo. Na kumbuka tulikuwa na magazeti mawili leo hii, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Asante na asubuhi njema.